Walikuwa wanaguza Yesu, si ni wengi? Lakini mtu mmoja alikuwa amefikia ile threshold ya kutap. That is the woman with the flow of blood. Let us live Christian lives with sincerity and truthfulness before God. And once we do so, we will definitely realize all the promises of God becoming yea and amen in Christ Jesus in our lives.
Psalms 41. Tumalizie hapo. Blessed is he who considers the poor. The Lord will deliver him in time of trouble. The Lord will preserve him and keep him alive. And he will be blessed on the earth. You will not deliver him to the will of his enemies. The Lord will strengthen him on the bed of illness. You will sustain him in his sick bed. Amebarikiwa ambaye anajali maskini. Biblia inasema Mungu atamwepusha na taabu zake zote. Mungu atamweka hai. Mungu atambariki hapa duniani. Mungu hatamkabidhi kwa adui yake. Mungu atampa nguvu hata katika kitanda chake cha ugonjwa. Mungu atamuhifadhi hata katika ugonjwa wake. Matendo imepimwa kinyume. Bwana asifiwe. Hiyo ni mfano tumepewa. Aliyebarikiwa anayesaidia masikini. Na ile kipimo anapimiwa baada ya kusaidia maskini. Biblia inasema Mungu atamuokoa na taabu zake zote. Mungu atamuhifadhi na atamweka hai. Mungu atambariki hapa duniani. Mungu atamuepusha na maadui zake. Mungu atampa nguvu katika kitanda chake cha ugonjwa. Na Mungu atamuhifadhi katika ugonjwa wake. Maana ya kuwa Mungu atamponya. Bwana asifiwe. Mfano wa kupimiwa matendo yako kinyume chako. Praise God. Mstari wa 4. I said, be merciful to me, heal my soul, for I have sinned against you. My enemies speak evil of me. When will he die and his name perish? Maadui wangu wanaongea kinyume ya mimi. Wanasema wakati wakinipata niko mgonjwa, ni lini atakufa na jina lake litokomee? Hao ndio maadui Mungu atakuokoa dhidi yao kama umeishi maisha ya utauwa ya kumpendeza Mungu. Tukipewa mfano mtu ambaye anayesaidia masikini. Bwana asifiwe. Hiyo neno nimepewa na Roho Mtakatifu kabla sijakuja hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Sihubiri kwa sababu ya kile kinaendelea hapa. Hiyo nilipewa kabla. Mungu alijua inahitajika. Maadui yangu, mstari wa 5, wanaongea kinyume changu, wanasema atakufa lini na jina lake litokomee. Na wakija kuniona wanaongea uongo. Maasidi yao. Moyo wake unakusanya uovu ndani yake, na akitoka nje anaenda kuusema. Yaani ushaona mtu ambaye anakuja kutembelea, anakuja kukuona wewe ni mgonjwa au wewe una shida fulani, na akija kwa sababu ana hila ndani yake, hakuja kukufadhili, hapana. Hakuja Kiswahili nasema nini? Yaani he did not come to mourn with you. Hakukuja kukuomboleza, hapana. Amekuja tu, moyo wake umejaa hila, amekuja kutafuta maneno. Wewe unaona unaongea na yeye hapa na kuambia pole pole, lakini actually kile kimemleta sio pole. Amekuja kutafuta maneno. Biblia inasema anatafuta uovu wa kwenda kusema kuhusu wewe. Anaenda kusema huyo sio bure, hiyo ugonjwa yake lazima, Bwana asifiwe, ni yale mashetani ya hapa. Huyu anakaa yeye ni mwabudu wa shetani.
Ndio sababu ni mgonjwa. Hao ni maasidi. Na ndio Mungu anasema wakati wewe utaachilia moyo wako kuishi maisha ya kukupendeza, atakuepusha na maasidi wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Praise God. They come and gather iniquity to the heart. If he comes to see me, he speaks lies. His heart gathers iniquity to itself. When he goes out, he tells it. Akitoka anaenda kuyasema. Unasikia maneno ambayo yanakuhusu, unashangaa yametoka wapi? Kumbe ni yule yule rafiki yako aliyekutembelea wakati ulikuwa mgonjwa, ndio amebeba maneno. Kumbe maswali ile anakuuliza, anatafuta visingizio za kukusema vibaya, na anabeba na anapeleka nje. Na hiyo inaathiri mtu ambaye amekosa ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa katika Roho Mtakatifu ni rahisi kuhisi maasidi wako ni kina nani na marafiki zako ni kina nani. Na unaweka gauge, maneno gani utaongea na nani na maneno gani hutaongea na nani kuhusu wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Praise God. Mstari wa 7. Who at me whisper together against me. Against me they devise heart. An evil disease, they say, clings to him. And now that he lies down, he will rise no more. Ugonjwa muovu umemwangukia na sasa hatainuka tena. Huyo ni rafiki ambaye wewe unafikiria ni rafiki, lakini ni asidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Faida ya kuishi katika ulinzi wa Mungu, kwa sababu hiyo wewe huwezi jua. Anayejua moyo wa mtu ni Mungu. Wakati uko katika ulinzi wa Mungu, anakupatia hisia ya kuweza kuhisi kuwa huyu mtu si rafiki, ni chombo cha shetani dhidi yangu, na anakupatia hekima ya kufunga breki. Ndio Biblia inasema tuwe slow to talk, slow to become angry and slow to act. Tuwe wepesi, Bwana asifiwe, wa kuongea, tuwe wepesi wa kukasirika na wepesi tusiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Tusiwe wepesi wa kuongea, tusiwe wepesi wa kukasirika. Bwana asifiwe. Tusiwe wepesi wa kuongea maneno ovyo ovyo. Wakati unaongea maneno ovyo ovyo, adui yako anachukua hiyo maneno anaenda kuitumia kinyume chako. Wengine hata anaenda kwa waganga, anachukua hiyo hiyo maneno yako, kwa sababu maneno huumba, maneno huharibu. Jinsi neno la Mungu ndio iliumba nchi, ikaumba mwezi, ikaumba vilivyomo, naye mwanadamu ulimi wake amepewa uwezo wa kuumba. Aidha uumbe mabaya au uumbe mema. Na kuumba mabaya au kuumba mema, wewe ndio unaamua. Ukikataa kuishi katika uhifadhi wa nguvu za Mungu, kila wakati utakuta unaumba mabaya, kwa sababu bila Mungu uwezani na utaua. Mwanadamu jinsi ameumbwa na ile asili yake, hawezi kuishi maisha ya utaua. Anahitaji msaada, na msaada anaohitaji ni msaada wa kiungu, ni msaada wa Mungu. Ndio sababu tunahubiri wokovu. Ndio sababu tunahubiri wokovu, kwa sababu wokovu ndio msaada wa mwanadamu kumwezesha kuishi maisha ya utaua. Bila wokovu, haijalishi uamue kivipi, ung'ang'ane kivipi, utajaribu, haitaingia, haitawezekana. Kwa nini? Hauna hiyo uwezo, na huwezi kutumia kile una, huwezi kupeana kile una. Lakini wakati umeokoka, Biblia inasema Roho wa Kristo ambaye ndio Roho wa Mungu anakuja ndani yako, anaunganika na roho yako, Anapatia roho yako nguvu ya kuwezea kile ambacho haingeweza pekee. Bwana asifiwe. Yaani wakati umeokoka unapokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, kwa sababu roho wa mtu ndiye mtu. Ukishapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mtakatifu, anawapatia uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Ukimkana, haijalishi ujaribu kivipi, hutawahi wezea maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Na unaweza kuwa shahidi yangu, hujawahi wezea maisha ya utauwa. Hata ukijipima mwenyewe saa hii, ukijiangalia, unakuta ni kweli sijawahi wezea. Kwa sababu gani? Na asili yako ya kawaida hauwezi, isipokuwa asili yako iongezwe kitu chengine, isipokuwa iongezwe nguvu ambao sio kawaida, nguvu ambao sio za mwanadamu, nguvu za Mungu ndio zitakuwezesha kuweza sasa kuwezea zile hali ambazo kwa uweza wako haukuweza. Zitakuwezea kufikia ile kipimo ya kuweza kuokolewa na Mungu katika hali zako, kupatia Mungu haki ya kuwa mlinzi wako katika maisha yako, kupatia Mungu ya kuwa mpaji wako katika maisha yako, muhifadhi wako, mridhishi wako katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na hii yote iko chini ya mamlaka na uwezo wa maamuzi ya mtu binafsi. Ni wewe mwenyewe ujiulize kama utaamua au utarudi vile vile ulikuja. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alikataa kuitirifiana na maamuzi ya moyo wake. Aliachia mwanadamu mamlaka ya maamuzi ya moyo wake. Hiyo huwa ingilii. Mungu hawezi kukulazimisha ufanye kile utaki. Hata hiyo mamlaka ya kukulazimisha alijinyima. Hana. Na kwa nini alijinyima? Alijinyima ndio sasa hiwe mwanadamu akivuna alichopanda ni haki yake. Alinyima mpaka akamnyima shetani. Alimnyima haki ya kuingilia mamlaka ya uamuzi ya mapenzi yako katika hapa duniani, akakuacha independent. Bwana asifiwe. Na hiyo independence ambayo Mungu amekupa ndio sasa inakuwa inatumika kama kipimo cha Mungu. Bwana asifiwe, cha kukupimia kile ambacho atakulipa hapa duniani na baada ya hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wewe mwanadamu ambaye unasikia neno la Mungu, ambaye utakawahi sikia neno la Mungu na umekuwa ukiisikia, ni wewe ufikie hali ya maamuzi, maamuzi ya kuamua ya kwamba wewe hautaishia mwingine, bali utaishia mapenzi ya Mungu hapa duniani. Bwana asifiwe. Na yale maamuzi utakaofanya, hiyo ndio utaweza kuexperience hapa duniani. Hizo ndio aina ya hali utaweza kupitia katika maisha yako. Hali ambayo unapitia siku ya leo ni maamuzi yako. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuamulia yule bibi ya utaoa, hata Mungu hakukulazimisha, ulichagua mwenyewe. Ndio naambiangwa ni pingu ya maisha, na umechagua mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuamulia ile biashara unafanya, uliamua mwenyewe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amekuamulia leo uje hapa, kuna mtu amekusukuma, umeamua mwenyewe. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu amekuja akaongea na wewe na ukaamua kukubaliana naye. Bwana asifiwe. Ndio ukue hapa. Kuna wengi wangekuwa wako hapa na wako, lakini wewe uko. Kwa sababu wakati umesikia hisia zako zinakuhimiza wewe nenda tu kanisani, hata kama hii mambo mengine ni baadaye. Bwana asifiwe. Ukatii hiyo neno, hisia zako zikasema ni sawa, wacha tu niende.
Na kwa sababu ya huu uamuzi ndio sababu unasikia haya. Na kwa sababu ya kusikia haya ndio sababu hautatoka hapa vile umekuja. Hauwezi, kwa sababu hii maneno imeingia kwa masikio na huwezi itoa. Bwana asifiwe. Na umeelewa. Na huku kuelewa huwezi kufuta. Umeelewa Mungu anahitaji nini katika maisha ya binadamu. Umeelewa kipimo cha ufalme wa Mungu, cha kiti cha enzi cha Mungu cha hukumu. Umeelewa ya kwamba hakuna ratili nyingine inatumika isipokuwa ratili ya utauwa. Na umeelewa ya kwamba ukitaka kuishi chini ya kibali cha Mungu lazima uchague kuishi maisha ya utauwa, maisha ya haki, maisha ya chuki dhidi ya chochote ambacho kinaitanishwa na dhambi, maisha dhidi ya chochote au kinyume ya chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Na baada tu kuchukua hii, na ukitoka hapa nje ujiambie, licha ya yoyote, kuanzia leo nitang'ang'ana kuishi maisha ya haki. Hiyo ndio itaambatana na yale mabadiliko Mungu alikusudia katika maisha yako baada ya wewe kusikia hii. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa sababu hata kama nyote mmesikia, lakini baada ya kusikia uamuzi ni binafsi. Bwana asifiwe. Uamuzi ni binafsi. Wengine wataamua waseme hiyo ilikuwa ya ziada, hiyo ni kuongea naongea tu, tumesikia wengi. Bwana asifiwe. Kama ni injili tumesikia, wacha mchezo. Lakini tumesikia injili kweli, imekufaidi nini kutoka uanze kuisikia? Hiyo ndio swali kuu. Yes, imenifaidi nini? Nimekuwa naenda kanisani, nimekuwa naenda msikitini, nimekuwa naenda kwa hiyo mahekalu ya Kihindi, ndio, lakini hiyo kwenda kanisani, msikitini, au kwenda pale umekuwa ukienda kwa jina la Mungu imekusaidia nini? Kama haijakusaidia, basi wewe umekuwa ukipeleka mwili tu kanisani, umekuwa ukipeleka mwili tu kwa msikiti, umekuwa ukipeleka mwili tu kwa hekalu ya Kihindi, ulikuwa upeleki roho. Kwa sababu yale yanaongewa hapo ambayo ni ya kitaua, wewe yakiongelewa unayaacha wapi? Hapo. Ndio sababu hakuna kitu unaweza kuhesabu ukasema kwa sababu kuishia Mungu hii ndiyo faida katika maisha yangu. Na Mungu anataka kuanzia leo wale wako hapa na wanasikia haya, wakitoka hapa waanze kuhesabu faida za kuishia Mungu. Na wataanza kuzihesabu tu wakifanya uamuzi wa kumuishia Mungu katika maisha ya utauwa. La sivyo, hata kuja leo hapa kutakuwa ni maji umeweka kwa pakacha, imemwagika bure tu. Umeenda ukaichota kwa mto wewe mwenyewe, kabeba na bega lako, kabeba na kichwa chako, ukalete. Ulipolete, badala ya kuweka kwa mtungi ukaweka kwa pakacha. Umejinyima kuwa na watoto wako, umejinyima kwenda beach, umejinyima starehe za kuangalia TV, umechukua hatua jukumu, umejisumbua kaingia kanisani, na hiyo bidii yote unaweka kwa pakacha na unaacha kwa pakacha, na unatoka unaenda ukidhani umeacha kwa pakacha, kuna matundu ndani chini, yote yamemwagika. Ukitoka hapa unakuta ni kama ulikuja bure, ni kama Mungu wako ana chochote cha kukuhudumia nacho. Lakini hiyo sio sababu, ni sababu kile ambacho umehudumiwa na Roho wa Mungu umekipatia. Bwana asifiwe. Umekipatia, umekijengea ukuta. Bwana asifiwe. Umeziba masikio yako, na hata kama masikio imesikia, umeziba moyo wako, umeufanya Mungu mgumu. Unasema hata ni kama ni kuokoka, si leo, siku nyingine ndio nitaokoka. Hata kama nasikia kweli hiyo kitu inaleta sense, lakini si leo. Na Biblia inasema wokovu ni leo. Wakati unasikia neno la Mungu na ina make sense katika maisha yako, hiyo ndio siku yako ya wokovu.
Kila mtu ana siku yake ya wokovu. Kila mtu ana siku yake ya kuzaliwa. Bwana asifiwe. Wakati mama alianza kuumwa, huo ndio wakati yako, mama yako. Bwana asifiwe. Mama mwingine hawezi kuanza kuumwa na mama mwingine ndiye akajifungua. Kila mama ana wakati wake wa kuzaa kila mtoto. Na wakati wao wa kuzaliwa mara ya pili ni wakati unasikia injili na ina make sense in your life. Unaona maana yake. Unaona faida yake. Unaelewa mbivu na mbichi. Unazitofautisha. Unatofautisha maisha ambayo umeishi hapo awali na yale ambayo unaambiwa uishi kuanzia sasa. Unaona tofauti hata kabla hujaingia, kwa sababu umepata sense. Bwana asifiwe. Praise God. Praise God. How I wish everybody here. Natamani kila mtu ambaye yuko hapa ambaye hajawahi kiri Yesu kama mwokozi wa maisha yake, natamani kila mtu angekiri. Ningetoka hapa nishukuru Mungu, nimwambie Mungu kunipeleka pale bure. Umenitumia kwa faida ya ufalme wako, kwa faida ya maisha ya hawa watu ambao wamenisikia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio tamanio yangu. Lakini neno la Mungu linaniambia, ukienda nyumba ukikaribishwa, wacha baraka zako zibaki na hiyo nyumba. Ukienda ukikataliwa, Biblia inasema hata ile vumbi iko katika miguu yako, twanga, wacha wapi? Hiyo ni kumaanisha huna lawama, umetenda haki. Lakini wenye kupokea haki hawakupokea, wamekataa, na hauna uwezo kuwalazimisha. Jinsi Mungu hana uwezo, hata mimi sina. Bwana asifiwe. Ni wewe uamue. Bwana asifiwe. Tusimame. Praise God. Ni wewe uamue. Biblia inasema katika Psalms 18:24, therefore the Lord has recompensed me according to my righteousness, according to the cleanness of my hands in his sight. The Lord has recompensed me according to my righteousness, according to the cleanness of my hands in his sight. Mungu anakupimia matendo yako dhidi yako. Amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na uamuzi wako. 25, with the merciful you will show yourself merciful. Huyo ni Mungu. With a blameless man you will show yourself blameless. Huyo ni Mungu anakupimia matendo yako. 26, with the pure you will show yourself pure. With the devious you will show yourself shrewd. Aha. Aha. Ajitakazaye utajionyesha kuwa mtakatifu, kwa mpotovu utajionyesha kuwa mgaidi. Mungu anakulipa kulingana na matendo yako, anakulipa kulingana na uamuzi wa moyo wako. Bwana asifiwe. Praise God. Mungu amenipa kuongea kile alitaka niongee. Huwa asante Yesu. Raka santa. 26. With the pure you show yourself pure. With the devious you show yourself proud. 27. For you will save the humble people, but you will bring down haughty looks. Macho ya kiburi utayaathiri. Hakuna kitu chengine hufanya mwanadamu akatae kukubaliana na mapenzi ya Mungu. The root of all sin is pride. Shetani angefukuzwa mbinguni kama si kiburi. Bwana asifiwe.
Kiburi ndio hufanya mtu akatae wokovu, kwa sababu anaona anajua vyema kuliko ile neno la Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Kiburi ndio hufanya mtu akatae kung'ang'ania maisha ya utauwa, kwa sababu hujiona ni mjuaji kuliko hata Mungu aliyemuumba. Bwana asifiwe. Wakati tumeangusha kiburi kutoka katika maisha yetu, tunakuwa rahisi kumpokea Mungu ana Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Na tukifanya hivyo, si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya sisi wenyewe. Mungu hana haja ya msaada wa mwanadamu. Uokoke usiokoke, hauongezi chochote katika maisha ya Mungu. Bwana asifiwe. Uokoke usiokoke, hauongezi msaada yoyote. Hakuna mema unafanyia Mungu ukiokoka. Hakuna mema mabaya unafanyia Mungu ukikataa kuokoka. Hakuna mema unafanyia Mungu ambao ni faida kwa Mungu ukiishi maisha ya utauwa. Hakuna mabaya au hasara unapatia Mungu ukiishi maisha ya uzinifu. Biblia inasema maisha yako yatakudhuru wewe na maisha yako yataathiri mwana wa mwanadamu kama wewe, sio Mungu. Mungu hana haja na msaada ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu hana haja na msaada ya mwanadamu. Mungu hana haja ya wewe usikie maneno yake, usisikie wito wake, ujiokoe binafsi kwa faida yako binafsi. Bwana asifiwe. Praise God. Tupate nyimbo ya worship. Kuna sababu ya Mungu kukuleta hapa. Tafakari katika maisha yako. Kile nimeongea hapa si mimi nimepanga, sababu sikujua utakuwa hapa. Ni Roho wa Mungu amepanga, na ni wewe kwa hayo maneno ufanye uamuzi ambao utakuwa ni manufaa katika maisha yako. Toka katika njia panda, toka katika njia ya kutoamua hili au lile, toka katika maisha ya kugandamizwa na shetani, toka katika maisha ambayo haina uridhisho katika maisha yako, maisha ya kifamily ambayo haina uridhisho, maisha ya kindoa ambayo haina uridhisho, toka hapo. Maisha ya ukufunzi ambayo haina uridhisho, toka hapo. Mungu amekupa nafasi kwa sababu leo ndio siku ya wokovu wako. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya wokovu wako, na uamuzi huko na wewe, hauko na jirani yako, hauko na bwana yako, hauko na mke wako, hauko na baba yako, hauko na mama yako, hauko na mtu mwingine yoyote. Uamuzi ni wako mwenyewe. Bwana asifiwe.
Magnify your holy name. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, asante Baba. Nainua jina lako Baba. Nalitukuza jina lako. Karibu Roho Mtakatifu. Fanya kazi yako Baba. Fanya kazi yako. Nimemaliza ile kazi umeniletea hapa. Roho Mtakatifu, na kuitia uwepo wako. Ingia katika moyo wa kila mtu ambaye yuko hapa. Ingia katika nafsi ya kila mtu. Fanya kazi yako Baba. Wale ambao umechagua waweze kupata wokovu siku ya leo, wapatie uwezo wa kuamua, wakupatie uwezo wa kuchukua hatua ya kuweza Baba kukubali kukukiri wewe kama mwokozi wa maisha yako. Roho wa Mungu, chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani. Sio mimi naokoa. Roho Mungu, wewe ndio unaokoa. Mungu mwenyewe ndio unaokoa. Yesu Kristo, wewe ndio unaokoa. Na wewe ndio umekuwa ukiongea na watu wako kupitia mimi kama chombo chako Baba cha kupasa sauti ya wito ya utauwa ya wokovu ndani ya maisha ya watu wako. Uliwaleta hapa kwa kusudi Baba. Kusudi lako litimie. Kusudi lako litimie Baba. Oh Mungu wangu, Roho Mtakatifu, tembea, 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 tembea katika haya maisha, katika hizi nafsi sasa. Chukua usukani. Roho Mtakatifu, chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani. Shawishi, shawishi wale ambao Baba ilikuwa ni uamuzi wako siku ya leo waweze kukuishia maisha yanayokupendeza,
Kuweza kuishi maisha ya utauwa, kuweza kukupokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, kuweza kubadilisha hali ya maisha yako Baba, iwe ya yao Baba, iwe ya uridhisho Mungu wangu, kwao wao wenyewe Baba, kwa familia zao, kwa watoto wao, katika mazingira yao Baba, katika maisha yao ya kibinafsi. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kushuka, asante kwa kushuka, asante kwa kuchukua usukani, asante kwa kuchukua usukani. Oh, asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Hakuna lisilowezekana mbele zako Mungu, hakuna, hakuna. Umeamua Mungu wangu, utawaokoa, utawaokoa. Umeamua watakiri kwa ajili ya maisha yao wenyewe Baba. Baba, watafanya hivyo kwa sababu una uweza wa kuwapatia nguvu juu ya uamuzi wao. Asante Baba, asante Mungu wangu, nainua jina lako, nalisifu jina lako, nalitukuza jina lako. Roboko sakaraba reka shantarabaninga santi kosekulubuko shoko reka santuriba aikele moninga senta rika moninga sho aika kireboko shuka kaninga lama ningo sontu wa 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 nakaninga leboko sonta. Oh, kila mtu, kila kichwa ikiwa imeinamishwa, kila macho ikiwa imefungwa, ni saa ya uamuzi. Uamuzi ni wako binafsi, sio wako na ndugu yako uliyeacha nyumbani, sio wako na bwana yako uliyeacha nyumbani, sio wako na mume wako uliyeacha nyumbani, sio wako na baba yako na mama yako uliyeacha nyumbani, sio wako na marafiki zako ambao umeacha shule, sio wako na majirani wako. Uamuzi ni wako binafsi. Mungu alikuleta usikie neno uliosikia, ndiyo ikuwezeshe kukata kauli. Miaka yote hujawahi weza kukata kauli, lakini siku ya leo Mungu amekupangia hali ya kukuwezesha kuweza kukata kauli. Uko hapa na unasikia leo ni siku yako ya kuweza kupatanishwa na Mungu, kuweza kupatanisha maisha yako na Mungu, kuweza kumjongelea Mungu na kuweza kuishi maisha ya utauwa. Na hivyo ndivyo natamani katika moyo wako. Inua mkono wako na usionee Mungu haya, usionee bwana yako haya, usionee ndugu yako haya. Inua mkono wako mmoja, inua mkono wako mmoja. Asante kwa hiyo mikono, asante kwa hiyo mikono, asante. Unapokea kile Mungu alikuitia hapa siku ya leo. Hautatoka hapa bure na kuambia ukweli. Mimi ninaamini nimesikia sauti ya Mungu, sikusikia sauti ya mwanadamu. Nyosha mkono, asante kwa hiyo mikono. Tafadhali usiachwe. Ni wewe, ni wewe. Jicho la Mungu linakuangalia, jicho la Mungu la kutazama wewe. Amekuleta hapa kwa kusudi, wacha itimie kulingana na mapenzi yako, na wewe hautawahi juta. Endelea kuinua mkono wako, endelea, usiregeshe, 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 usiregeshe. Naomba msonge hapa mbele. Chukua hatua ya imani, mwaibishe shetani. Usiregeshe mkono wako, njoo tu hivyo hivyo. Songa mbele mama, songa. Songeni mbele, songeni mbele. Njooni, njooni, njooni. Njooni, njooni mama. Njoo mama, njoo mama. Njoo mama, Mungu amekuleta hapa kwa kusudi. Usiache kusudi ya Mungu. Usiache kusudi ya Mungu. Usiache kusudi ya Mungu. Mama, usiache kusudi ya Mungu. Usiache kusudi ya Mungu. Isikupite, isikupite. Isikupite, isikupite. Mimi sikujilete hapa. Nimeletwa na Roho Mtakatifu kwa ajili yako. Nitumike kwa ajili yako. Oh, asante Yesu. Songeni, songeni. Fanya laini mrefu ndio watu watoshee. Songea huko. Songeni huko. Jaa madhabahu ni kubwa. Asante Mungu wangu. Asante Baba. Songea, songea huko. Songea, songea. Nilijua Mungu. Mama pita mbele. Mama pita huko. Mama, haijalishi unatoka dini gani. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Dini haitakupeleka mbinguni. Atakayekupeleka mbinguni ni Mungu. Ni nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu ambao ni Mungu yeye mwenyewe. Atakayekupeleka mbinguni sio dini. Sio dini ya Kikristo ya Kiislamu. Sio dini ya Kihindi. Mungu akija haji kuhukumu dini. Anakuja kuhudumu mioyo ya binadamu. Asante Yesu. Asante Mungu wangu. Nainua jina lako. Nalitukuza jina lako.
Nalisifu jina lako, nalihimidi jina lako. Sitaki kufungia mtu nje, sitaki kufungia mtu nje. Oh, asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus, thank you Lord. Oh, asante Baba, asante Mungu wangu, asante Baba. Oh, Mungu amekupenda ndugu yangu, amekupenda sana. Oh, ya. Sitaki kupungia mtu. Kuna mwingine hapa umeacha. Wacha kukaa katika njia panda. Wacha kukaa katika njia panda. Roho Mungu anakuambia inuka, inuka, inuka mama, njoo. Inuka uje, inuka uje. Usikae katika njia panda. Inuka, enda mama. Oh, enda mama. Nimekuona katika roho wa Mungu. Inuka, inuka. Patia mama nafasi. Patia mama nafasi. Kaa hapa mama. Kaa hapa kwa mstari wa wokovu. Kurejeshwa kwa Mungu Muumba aliyekuumba. Oh, asante Yesu. Asante Mungu wangu. Nainua jina lako. Nalitukuza jina lako. Oh, kuna mwingine hapa. Kuna mwingine hapa. Oh, dini haikupeleki. Oh, dini haikupeleki. Oh, ya. Haimaanishi unatoka dini unaenda ingine. Unaenda kwa Mungu. Unaenda kwa Mungu. Mungu ambaye ni wa dini zote duniani. Njoo, njoo mama. Njoo mama. Njoo mama. Roho wa Mungu amekuona. Njoo mama. Njoo mama. Njoo mama. Njoo mama. Oh, asante Yesu. Asante Mungu. Inuka tu, inuka. Inuka, inuka. Mungu anakusihi. Mungu aliyekuumba anakusihi. Mungu aliyekuumba anakunongonezea. Anakusihi. Anakusihi mama. Nafsi yako ameipenda. Anaitaka, ana haja nayo. Oreboko sontoreba. Orabaka santaraba. Rika santaraba. Thank you Jesus. Asante Mungu wangu. Asante Yesu. Asante Baba. Nainua jina lako. Nalitukuza jina lako. Nalisifu jina lako. Nalihimidi jina lako. Asante Yesu. Pastor, njoo madhabahuni. Urabaka santaraba. Oreboko sokoraba. Oh, mama pastor, njoo madhabahuni. Oh, asante Yesu. Oh, asante Mungu wangu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Baba. Nainua jina lako. Nalitukuza jina lako. Nalisifu jina lako. Kwa sababu mapenzi yako yametendeka katika hii hekalu Baba, jinsi ilikuwa mbinguni Baba. Ulipenda hawa na ukawapatia wachukue juhudi na majukumu ya kuweza kuwa hapa, kuweza kushika yale ambayo walikuwa wameandalia. Ndiyo maisha yao kutoka leo Baba yasibaki vile yamekuwa Baba. Sante Baba, kwa sababu naona familia zimepona, familia zimepona. Oh, maisha ya kifamilia hapa imepona. Na ukitoka hapa, maisha yako ya ndoa haitabaki vile vile. Maisha ya bwana yako haitabaki vile vile. Maisha ya mke wako haitabaki vile vile. Mungu akikubariki, aachi chochote ambacho hakijabarikiwa. Mpaka kuku ambao umeweka na ng'ombe na mbuzi zitabarikiwa. Mshamba ambao ilikuwa haitoi kitu itatoa mahindi huu mwaka mpaka ushangae. Nyumba ambazo zilikuwa zipate wapangaji zitapata wapangaji. Hali ambayo ilikuwa sitofahamu, ulidhani haiwezekani katika maisha yako, kuanzia leo itawezekana, kwa kuwa nguvu za Mungu ziko upande wako. Mungu mwenyewe yuko upande wako. Asante Yesu, asante Mungu wangu, nainua jina lako, nalitukuza jina lako. Asante Baba.
Basi ni kuitikia neno la Bwana ambalo tumesikia mchana wa leo.
Asante Baba.
Unapokuja leo na sababu sababu ni kuokoa maisha yako, sababu ni kubadilisha maisha yako, sababu wewe ukabarikiwe.
Thank you, Jesus.
Inua sauti yako mbele za Bwana, nasema kuongoza maombi ya toba ya kurudia Mungu wao, kurudia Bwana kwa yale unafundisha maisha yako kwako wewe. Maana Mungu ndiye anayeweza kuokoa. Yesu pekee ndiye anayeweza kuokoa. Unapokaribisha Yesu katika maisha yako, unakaribisha wokovu, unakaribisha maisha mapya, unakaribisha baraka ndani ya maisha yako. Laana na vituko na mambo yote ambayo yamekukumba, Bwana anaenda kukumalizia. Omba aombee nyuma yako kwa sauti kubwa sana usikike mpaka mbingu kusikie. Sema: Baba Mwenyezi Mungu, mchana huu wa leo nimelisikia neno lako, Fukara amenivilisha, lakini mchana wa leo kwa sababu ya neno lako naungama dhambi zangu na makosa yangu. Ee Bwana Yesu, ulikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, na ufungua moyo wangu na kukaribisha ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, shetani ninamkataa na kazi zake zote, maana haji ila kuua na kuharibu na kuangamiza. Lakini leo najisalimisha mikononi mwa Mungu mwenye uwezo, mwenye kubadilisha maisha, mwenye kubariki na mwenye kutupa uzima milele. Asante Bwana Yesu kwa kuingia moyoni mwangu, uyafute makosa na dhambi zangu na uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifanya mwanao na kuinua na kuabudu. Kuanzia leo nipe kiu ya kutamani kusikia neno la Mungu. Kuanzia leo nipe kiu ya kwenda kanisani. Kuanzia leo shetani aliyenifunga umeshindwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kwa kunibariki. Atumie kuokoa. Baba Mungu Mwenyezi, wewe uliyefanya siku ya leo ikawa vile imekuwa. Baba, katika makusudi yako tuna ibada hii siku ya leo, neno lako lihubiriwe na watu hawa wapate kupita mbele zako. Baba, nawaweka mikononi mwako siku ya leo. Baba, vile ulivyowaokoa, ninaomba wewe Mungu uliweza kudumisha, ukawadumishe, ukawahifadhi, ukawape nguvu za Roho Mtakatifu ya kushinda kila dhambi na shetani, ya kushinda ulimwengu, ya kushinda kila changamoto za dunia hii. Maana umeingia ndani ya maisha yao, Bwana tawala maisha yao, Bwana waongoze katika njia za haki na za utakatifu kwa ajili ya jina lako. Baba, ni asante, maana wagonjwa Baba ushawaponya. Baba, ni asante, maana umewabariki waliokuwa wamelaaniwa. Baba, ni asante, maana kuanzia leo maisha yao yameshabadilika. Maana umesema aliye ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita. Asante, maana ya kale yao Bwana yamepita, wacha mapya ya Yesu yaonekane maishani mwao. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na watu waseme amen.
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 Hallelujah.
Oh, asante Yesu. Tuinue mikono yetu. Nataka kuachilia baraka za upatanisho na Mungu juu ya maisha yenu. Kuanzia leo mtahisi utofauti wa hali zenu za maisha. Kuanzia leo mtaishi utofauti ya mapenzi yenu hapa duniani yakitimia kama ilivyo mbinguni. Mtaishi maisha ya kiedeni ambao Musa aliishi kabla hajatenda dhambi. Naachilia hizo baraka juu ya maisha yenu. Naachilia hizo baraka juu ya maisha yenu katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hizo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia hiyo baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Naachilia baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naachilia baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Pokea, pokea, ni yako, ni yako mama, ni yako, ni yako, ni yako katika jina la Yesu. Naachilia baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea, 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 ni yako, pokea, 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 ni yako katika jina la Yesu. Naachilia baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea, ni yako mama, ni yako, ni yako, hiyo ni yako. Pokea katika jina la Yesu. Naachilia baraka katika maisha yako. Naachilia, naachilia maisha yako yawe na utofauti kuanzia leo mpaka mwisho wa dahari katika jina la Yesu. Naachilia baraka katika maisha yako, mazingira na maisha yako na familia yako iwe tofauti na watoto wako katika jina la Yesu.
Kuanzia leo mpaka mwisho wa dahari. Naachilia baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea, pokea utofauti, utofauti, utofauti ambao hujawahi uishi katika maisha yako. Pokea, pokea utofauti ambao hujawahi uishi katika maisha yako. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wangu, nainua jina lako, nalitukuza jina lako Baba, na bariki wajoli wako, na bariki watu wako kuanzia leo Baba, waanze kuona, kuhisi faida ya upatanisho na wewe ambao leo Baba wamefanya na maamuzi yao wenyewe. Asante Yesu, asante Mungu wangu, asante Baba. Thank you Jesus, thank you my Lord, in Jesus name I pray. Asante Baba. Naomba mama, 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 ngoja mama, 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 tafadhali, nahitaji majina ya watu wote. Wakati ninaomba katika chumba yangu ya kuomba, mi nataka hii majina niwe nikitaja kwa majina. Usirudi kwanza, usirudi. Nataka niwe nikitaja kwa majina, kwa sababu nina himizo ya kwamba nifuatilie, nisimame katika pengo mpaka nihakikishe ya kwamba mmeishi maisha tofauti na yale mmekuwa mkiishi. Nitawasaidia vita dhidi ya shetani. Bwana asifiwe. Katika maombi yangu na kufunga, nitawasaidia maisha, vita dhidi ya shetani. Na mtakuwa mnakuja mmoja mmoja hapa mkija kushuhudia yale makuu ambao mmeishi katika maisha yenu. Kuanzia leo mtu atakuwa anajileta mwenyewe, hata letwa na mtu. Saidia mama kuchukua majina ndio tumalize haraka. Vijana ambao wako hapa, chukua karatasi hata kama itatoka wapi, au chukua hiyo kitabu yangu iko hapo, au chukua hii yangu ya notes za preaching. Sitaki kuachia kazi manusu manusu. Na mimi pia nataka kubarikiwa. Nataka kufuata mpaka nihakikishe kulingana na vile Mungu amesema imekuwa. Andika jina ukiweza, namba ya simu. Lakini andika majina tu, mambo ya simu achana naye. Sina haja naye. Mimi nina haja tu na kutaja jina kwa Mungu. Hakuna mtu amesimama hapa mbele maisha yake yatakuwa vile yamekuwa. Hakuna. Nina imani 100% hakuna. Shetani atake asitake, kwa sababu hawezi fanya jambo lolote kuzuia. Neno la Mungu likipita limepita, lazima ifuate itimie. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Riko sukuriaba. Rika kanungu sunta. Uwa asante Mungu wangu. Asante Yesu. Nainua jina lako Baba. Nalitukuza jina lako. Nalimidi jina lako. Nalisifu jina lako. Kwa sababu Baba unaweza wa kutimiza kile umekusudia Baba. Kusudi lako umesema litasimama. Hakuna yoyote atakayezuia kile ambao amekusudia kutenda. Farao hakukuweza. Paulo hakukuweza wakati alikuwa anaenda kinyume dhidi ya kanisa lako. Baba, hakuna ambaye alikuweza, kwa sababu wewe ni muweza ya vyote Baba. Sante Mungu wangu. Sante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Sante Baba. Napeana nafasi nyingine moja. Kuna mtu mgonjwa hapa, ishara za uweza wa nguvu za Mungu. Kuna mtu ambaye amesumbuliwa na ugonjwa sana hapa, na huwa anadhani hauwezi pona, na anaamini hivyo. Kama unaamini kutoka kwa neno la Mungu, hakuna lisilowezekana mbele za Mungu, nyosha mkono wako.
Nataka kukuombea upone sasa, sio kesho. Sasa kama kuna mtu ambaye anahitaji maombi kwa sababu ya uponyaji wa mwili wako, inua mkono. Sanda hiyo mikono. Ni ishara tu ya kuthibitisha ni Mungu alikuwa anaongea hapa. Wewe ukitaka kutumika kama ishara ni faida yako. Inua mkono. Mimi najua ni wengi kuliko hiyo. Njoo, sema watu njoo tu. Njoo hapa upokee. Pokea uponyaji wako. Itakuwa ushuhuda. Ni thibitisho tu kwa Mungu ya kwamba ni yeye alikuwa anaongea hapa, sio mimi. Si mimi nakuponya, mimi sina uwezo wa kuponya mtu. Siwezi kuponya hata paka, hata panya, hata kunguni siwezi. Lakini Mungu anaweza kuponya ugonjwa wowote, hata kama ni kansa, hata kama ni utasa. Kama hujawahi pata mtoto na unahitaji mtoto, kanyanga hapa. Kutoka hapa utapata mtoto. Inuka tu kuje. Au kama ulipata watoto alafu ikawa imesimamia hapo na umejaribu kupata mwingine na una haja, simama njoo hapa. Ni ishara ya kuwa Mungu ndiye yuko hapa. Hakuna mtu huitiwa dhahabu akalazimishwa, unaitiwa uponyaji wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tupate nyimbo ya worship. Asante Yesu. Asante Mungu wangu. Nimesema sio mimi nakuponya, anayekuponya ni Mungu. Kwa hivyo sasa ingia katika maombi. Hiyo hitaji yako mtajie Mungu. Hiyo hitaji yako mtajie Mungu. Hiyo ya uponyaji, hiyo ya kutaka wa mtoto, hiyo ya kutaka mwili wako uishi katika afya kamilifu. Ambia Mungu sasa. Wakati wimbo unaendelea, wewe yako ni kuambia Mungu, si kuimba. Wewe ni kuambia Mungu. Anasema niite na nitaitika. Na yoyote ambaye anamuitia Bwana ataokoka. Anayeitia jina la Bwana atapata uponyaji. Ataokolewa na ile hali ambayo imekuwa sitofahamu katika maisha yake. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu, anasikia. Alikuumbia masikio, wewe unasikia. Yeye hakosi kusikia, na yeye ndiye alikuumbia masikio. Kama aliombiwa masikio anasikia, basi aliyeumba masikio hata yeye anasikia zaidi kuliko wewe. Anaona zaidi kuliko wewe. Alikuombea macho. Alikuombea macho na anakuona hapo amesimama, na anaona hitaji yako, na yukajaribu tayari sasa kukuponya, kukupatia watoto ambayo, oh, asante Yesu, asante Baba, asante Mungu wangu, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, oh, asante Mungu wangu. Thank you Jesus, thank you Lord. Pokea mama, pokea kile ambacho umeitisha kwa Mungu katika jina la Yesu. Ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Pokea, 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 pokea uponyaji. Pokea, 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 pokea marekebisho, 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 marekebisho itakayosababisha upate uponyaji, upate kile umekuwa ukiomba kwa Mungu miaka yote hiyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, katika jina la Yesu. Pokea, pokea mama, pokea, pokea, ni yako. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Oh, in the name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakasandra bakashukuria. Kasingele moningole bokoshuntu. Raka koriaba. Rika ninga suntu. Aika singalama. Rika shikiri bokoshukoko. Arabaka sandraba. Orebo kosundrebo. Na kuweka Huru, na kuweka huru, na kuweka huru katika jina la Yesu, na kuweka huru na kifungo chochote shetani amekufunga nacho, kizuizi chochote shetani amezuia katika maisha yako, na kuweka huru sasa, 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 sasa katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea mama, pokea uponyaji, pokea, pokea, pokea ukombozi, pokea, pokea, pokea mahitaji yako kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Ni yako, ni yako. Oh, nakuweka huru. Oh, nakukabidhi uweza na nguvu za kukutendea hoja za moyo wako sasa, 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 sasa katika jina la Yesu. Rabakasanta. Oh, it's yours. Ni yako, ni yako baba. Mama ni yako, mama ni yako, mama ni yako, mama ni yako. Mama pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Rabakasanta raba, rakasokorebakasanta. Oh, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. You have it. You have it. Pokea mama. Pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea na mama. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea, pokea uponyaji. Pokea ukombozi. Pokea suluhisho ya mahitaji yako. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante, pokea mama, ni yako. Ni yako, ni yako, ni yako. Ni yako sasa, sasa, sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ni yako. Ni yako, ni yako mama. Oh, asante Mungu wangu kwa kumkabidhi matakwa ya moyo wake, mapenzi na maombi ya moyo wake sasa katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wangu, nyosha mkono wako wenye rehema na neema, mkabidhi Baba kile ambacho amekuomba na kinywa chake, amekuomba na ulimi wake Baba. Baba mkabidhi sasa. Baba, Baba leta uwezo, angusha uwezo, leta uwezo, shusha uwezo ya kutimiza mahitaji ya moyo wake, ya kinywa chake, ya ulimi wake, akili yake, ya moyo wake katika jina la Yesu. Sante Baba, sante Yesu, sante Mungu wangu, sante kwa kumponya Baba, sante Baba katika jina la Yesu. Mungu, shusha nguvu zako, nguvu zenye uweza na mamlaka, nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha na hali ya mama. Mkabidhi kulingana na matakwa yake, mkabidhi kulingana na kinywa chake, mkabidhi kulingana na maombi yake aliyokuomba sasa katika jina la Yesu, kama ishara ya uwepo wako hapa katika jina la Yesu. Sante Baba, sante Mungu wangu. Naomba Mungu, shusha nguvu zako, nyosha mkono wako wenye rehema na neema, kabidhi mama kulingana na maombi ya ulimi wake, maombi ya kinywa chake, maombi ya moyo wake. Kuanzia sasa Baba, aone mkono wako katika maisha yake, aone uthibitisho ya uwepo wako katika hapa mahali, katika hekalu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu uthibitisho wa uwepo wa nguvu za Mungu katika hapa mahali, katika hii hekalu. Baba, shukisha nguvu zako juu ya maisha ya mama, mkabidhi kulingana na mapenzi ya moyo wake na maombi ya kinywa chake, ya ulimi yake, Mungu wangu, katika jina la Yesu. Baba, asante Baba kwa kushusha nguvu za kuhakikisha yale Baba amekuomba yametimia vile ilivyo mbinguni katika maisha yake, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba nikiamini. Asante Yesu, asante Baba. Oh, naomba Baba katika jina la Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu zenye uweza na nguvu zenye kuvunja nila yote ya shetani, kuanzia sasa naachilia juu ya mama, juu ya mama, juu ya mama, naitia jina la Yesu Kristo juu ya maisha ya mama kuanzia sasa, kuanzia sasa, nguvu, nguvu, nguvu za upako wa Roho Mtakatifu uvunjao nira zote za shetani, naachilia, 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 naachilia juu ya maisha yake, juu ya maisha yake, juu ya maisha yake. Mkabidhi Baba kulingana na mapenzi yako, kulingana na mapenzi Baba ya kinywa chake, ya moyo wake, maombi yake. Orabakasanta rabakasakasoko rikosondoreba rakashikiriba. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu shuka, shuka, shuka. Nguvu za Roho Mtakatifu shuka, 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 shuka. Chukua usukani, chukua usukani, chukua usukani kamilifu, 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 kamilifu juu ya hali ya mama ambao Baba imemfanya atake maombi. Sasa, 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 badilisha, badilisha, geuza, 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 badilisha, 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 muokoe, muokoe, muepushe, muepushe katika jina la Yesu. Katika njia, mkomboe, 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 mkabidhi, mkabidhi, kabidhi matakwa ya moyo wake, mkabidhi mapenzi ya moyo wake, mkabidhi sasa, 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 katika jina la Yesu. Pokea, pokea mama, pokea ni yako, pokea, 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 pokea ni yako baba. Wa, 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 wa. Oh, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Upya, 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 upya wa maisha, upya wa hali, upya na kukabidhi, na kukabidhi, na kukabidhi. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nafanya operation ya Roho Mtakatifu. Operation ya Roho Mtakatifu. Kisicho cha Mungu ambacho kimekuwa kikusumbua sasa, sasa nakiondoa, nakiondoa, nakitupa katika shimo la sahau katika jina la Yesu. Asante Baba. Oh, pokea mama ni yako. Pokea, pokea. Oh, pokea. Pokea, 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 pokea. Oh, asante Yesu. Pokea, pokea mama. Oh, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Mungu amekuonekania siku ya leo. Oh, ya. Hakuna jinsi maisha itabaki vile ya huduma yako binafsi, ya kifamilia, hakuna jinsi itabaki vile ilivyo. Lazima ibadilike, kwa sababu mkono wa Mungu umenyoshwa juu yako kukulinda, kukulinda, kukulinda na kuhakikisha uridhisho wa maisha, udhirisho wa huduma uko juu yako. Utakuwa ni mali yako kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu wangu, nainua jina lako, nalitukuza jina lako, nalisifu jina lako, nalihimidi jina lako, kwa sababu Baba mapenzi yako imetimia, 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 imetimia juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Upepo wa Roho Mtakatifu, chukua usukani juu ya hii maisha kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari. Oh, neema yako Baba, neema yako iwe kibali ya maisha yako, kwa hali ya kububujika, hali ya kukosa kipimo, bila kipimo juu ya maisha yake na familia yake na huduma yake, kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba nikiamini. Asante Baba, asante Yesu. Oh, asante Baba. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus. Oh, asante Mungu wangu. Thank you Lord. Oh, Rabaka Santa. Oh, Rabaka Santa. Oh, Reboko Suntu. Rabaka Santa Raba. Oh, asante Yesu. Oh, asante Baba. Oh, asante Baba, naunganisha ndugu yangu na hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Naachilia neema ambayo sio ya kawaida juu ya maisha yake. Naachilia kibali ambacho si cha kawaida juu ya maisha yake, kibali cha huduma, kibali cha maisha ya utauwa ndani ya maisha yake. Naachilia sasa, naachilia kibali cha hekima, kibali cha ufahamu juu ya maisha yake. Naachilia kibali cha upendo wa Mungu ambao sio cha kawaida juu ya maisha yake. Naachilia Baba, naachilia uwezo na uwezo na uwepo wa Roho Mtakatifu bila kipimo, nguvu za Roho Mtakatifu juu ya maisha yake kuanzia leo Baba, kuanzia leo Baba, si yeye atakaoishi, bali Yesu Kristo utaishi kupitia kwake. Watu wakimwangalia wataona yeye, wataona Mungu ambaye yuko ndani yake, Yesu ambaye yuko ndani yake, kibali ambayo kiko juu ya maisha yake. Kuanzia sasa, chochote atakachoguza kiweze kugeuka jinsi yeye amependelea na jinsi wewe Mungu umependelea, kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zozote ambazo zimekuwa zimeinuliwa na mwovu shetani dhidi, kinyume ya huduma yake, kinyume ya maisha yake, kinyume ya familia yake, leo saa hii nachukua mamlaka hizo ngome nazivuta na kuzileta chini ya nyayo zangu Ya miguu yangu kuanzia leo. Neema Baba ambayo imekuwa ikioperate juu ya maisha yake yangu ianze leo kuoperate juu ya maisha yake kwa hali Baba, kwa hali ambayo haina kikomo, haina limit, katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, asante Baba. Milango ambayo imefunguliwa fungua, milango ambayo imefunguliwa fungua, vizungumkuti vyote vimuondolee Baba, ukuta ambao zimejengwa Baba ziangushe, mpatie Baba ground tambalare ya kutembelea katika maisha yake kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekosukura rakasakchu. Thank you Jesus. Asante Baba, katika jina la Yesu naamrisha haya na mamlaka ya mbinguni, mamlaka ya kiti cha enzi, ninaamrisha maisha ambayo hayajaonekana katika hali zake, katika huduma yake, katika familia yake, katika ubinafsi wake, kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Asante. Chochote utakachoguza kigeuze kulingana na mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu, kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Oh, asante. Pigia Yesu makofi. Oh, asante Baba. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you my Father. Thank you Jesus. Oh, come. Come. Father, I release the same grace. I release the same grace upon his life. Upon his life. I release it, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let him be part of that which my Father, you have decided. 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 You have decided to do, my Father, in this place, my Father, in this church, my God. In the name of Jesus, I release power, power, power from on high, power from the throne of grace, power of the Holy Ghost upon his life, upon his life. Now, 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 I baptize him with the power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power of the Holy Ghost, power from on high. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive, receive, receive. I release it upon your life, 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 upon your life. In the name of the Father, in the name of the Father, the Son, the Son, and the Holy Ghost, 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 and the Holy Ghost. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, my Father. Thank you, my Lord. Exalt you, Lord. I praise you. I magnify your holy name for the operation you have done, my Father, today in this gathering, my Father. For them whom you chose to bless, you blessed, including him, my Father. You blessed him beyond measure, beyond, my Father, the faith of many who knows him. Oh my God, every closed door now is open for his life, in his economic life, in his family life, in his spiritual life, in his ministry life. Every closed door, I pronounce it now flickered open in the name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, by the hand of God, the outstretched arm of God, which will remain outstretched to ensure that the fulfillment reaches perfection. In the name of the Father and the Holy Ghost, I pray. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, asante Yesu. Thank you, Jesus. Urabaka Santa. Asante Mungu wangu. Asante. Situpigie Yesu makofi. Oh, asante Yesu. Urabakasa. Thank you, Jesus. Oh, asante. Utukufu wa Mungu ukalie maisha yenu kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari. Wale ambao wamempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yenu, utukufu wa Mungu sio na kipimo kuanzia leo ukalie maisha yenu na matunda ya maisha yenu yaambatane na utukufu wa Mungu na utukufu wenu katika jina la Yesu. Mungu atukuze juu ya mataifa, awabariki mpaka mataifa wamake kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba nikiamini. Asante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Oh, asante Baba. Oh, asante Yesu. Thank you Jesus.